Sisi kwetu hii barabara ni ukombozi, inakwenda kukuza sekta ya kilimo na kukuza sekta ya madini, lakini vile vile imekwenda kurahisisha sekta ya usafiri na usafirishaji kutoka Kitai kwenda Lituhi, Lihuli mpaka Mbamba Bay, ili iweze kukutana na hii barabara inayotoka Mbinga mpaka Mbamba Bay, zile kilomita 67. Tayari upembuzi yakinifu umekwisha fanyika, designing imekwisha kamilika. Tunachosubiri sisi ni fedha tu, ili sasa tuweze kuiunganisha kutoka hizi kilomita 5 tuweze kuendelea mpaka kilomita zaidi ya kilomita 84 mpaka Lituhi, kwa sababu huku mbele huku tuna ujenzi wa bandari tayari. Mkandarasi wa kampuni ya Chiko yuko site, ameanza upanuzi wa bandari ya Ndumbi. Sasa ni kwa nini tunajenga bandari ya Ndumbi? Ni kwa sababu tuweze kurahisisha usafirishaji wa makaa ya mawe. Tunaomba fedha tuweze sasa kukamilisha hizi kilomita 84, lakini mpaka Mbamba Bay ni kilomita ngapi? 200 na ngapi? Kitai Mbamba Bay
Kama 200.
kama kilomita 200, lakini ukitoa hizi 5 tayari ambazo zimekwisha kamilika. Tunahitaji sasa kuwa na mzunguko tuweze kuimaliza ile cycle sasa, ili hawa usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka Rwanda, kutoka Ndumbi, makaa ya mawe yaweze kupitia kule kwenda mpaka bandari ya Ndumbi na bandari ya Mbamba Bay na kwenda mikoa ya jirani na nchi jirani.
Sisi lazima tutengeneze miundombinu zisaidie ukuzaji wa uchumi, tupate fedha, tuendelee kwenda kuweka miundombinu mbalimbali. Kwa maana hiyo naamini kwamba niwatoe hofu tu wananchi wa eneo hili na nikutoe hofu mkuu wa mkoa, na natambua juhudi unazozifanya kuona kwamba mkoa wako unakuwa na vizuri kiuchumi, kwa sababu tukisema kwamba tunataka tuende uchumi wakati na wananchi wa Songea wakabaki chini ya mstari ule wa wastani, utakuwa hujawasaidia, si ndio? Lakini tunaona kwamba kuna rasilimali nyingi sana kwenye mkoa huu, na sisi kama serikali tumejipanga. Ndio maana nilisema kule Mkenda tutakwenda, na wengine wanateseka kule Mitomoni kukatiza na vitu, tunajipanga vizuri tukawasaidia wananchi.